Kasru sala, tuko katika masala kukusuru swala. Ikiwa umeelewa safari yako ni aina gani, tulieleza safari ni aina tano, tukaeleza kila aina ya safari. Ikiwa safari yako sharia imeikubali, na tukaeleza ni kipimo gani cha kuwa mtu mpaka aitwe ni msafiri. Sasa itakalohitajika, usije ukaja kuniuliza, je, mimi ikiwa nimeenda hivi, rudia darasa. Sitoweza kujibu masala mimi nayasomesha, kisha hapo hapo mtu aje ataka mimi sikufahamu, mimi sikusikia. Sitoweza kusikizisha kila mmoja. Sasa wewe umekuwa ni msafiri unayeruhusika katika masala ya kupunguza swala. Suala liliyoko, bora ni kuswali kwa kupunguza au bora ni kuswali kwa kutimiza? Maana zingine mtu kwambia, yani ni kuswali raka mbili, watu swali nne tu. Asema kupunguza ni bora katika hali nne, sehemu nne ni bora upunguze. Ya kwanza, ikiwa utafika yale marhala tulokuelezea, yani kilomita 82 takriban. Ukiwa utafika kilomita 82 takriban, bora uswali swala ya kasr. Ila ikiwa utafuata kama sharuti nitakazokuja kuelezea, umemfuata na ikamilisha, lazima na wewe ukamilishe. Huwezi kumfuata na ikamilisha ukasema imamu kwenye rakaa mbili, basi tafadhali mimi nitieni yako kusuru hizo mbili hizo ndo hizo hizo zangu. Katika sharti zake tutakuja kuelezea kwamba lazima uwe umfuatae naye akusuru kama wewe. Kadhalika, idha wajada fi nafsihi karahiyata alqasri, ikiwa we mwenyewe wasikia uchukivu, mimi sipendi kukusuru. Kwa nini hupendi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yakrahu an tu'ta azaimahu. Mwenyezi Mungu apenda akikuruhusu kwenye jambo ulifanye, kama anachukia akikukataza jambo ulifanye. Sasa wewe fanya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, ruhusa. Kwa nini wewe wachukia ruhusa ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu apenda akiona amemruhusu mtu kwenye jambo, yu alifanya kwa ile ruhusa alopewa, kwamba hii ruhusa nimepewa na Mwenyezi Mungu, basi wacha mimi niitumie, wacha niipatilize. Kama Mwenyezi Mungu anachukia Subhanahu wa Ta'ala anapokataza jambo kuona mtu analifanya jambo kama lile. Kadhalika ni uzuri kukusuru idha shakka fi dalili jawazi alqasri. Pengine mtu asema lakini huku kukusuru yafaa au haifai? Yafaa. Ukiwa una shaka basi kusuru, kujua kwamba yafaa. Kwa sababu masala ya kukusuru swala yametajwa mpaka ndani ya Qur'ani, sio hadithi tu, Qur'ani. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Kwa hiyo ruhusa ya kukusuru imekuja mpaka ndani ya swala. Kwa hiyo wewe ukiwa una shaka, sio una shaka haya masafa nilonayo yafaa, mimi masafa najua nishafika kilomita 82, lakini kule kukusuru kwenyewe yafaa au haifai kusuru. Kadhalika ikiwa wewe watu wa kuigiza, tumesafiri na wewe, na wewe kwetu ni nani? Udu uko wae. Sisi tumesafiri na wewe, na wewe kwa wale watu waliosafiri na wewe ni kiigizo, yani watu wanakuangalia wewe yale unayo yafanya. Wakikuona wewe adhuhuri waswali kamili, watasema hatufai kuswali, kwa sababu wamemuona. Wenyewe wanakwambiaje? Action speak louder than word. Vitendo vyazungumza usahihi zaidi na ufasaha zaidi kuliko maneno. Wewe ututolea darasa tu, lakini uyafanyao mengine. Na nimewahi kuwaelezea mtu peke yake ambao haangaliwi anayo yasema, huangaliwa anayo yatenda, ni mhubiri. Mwingine yoyote, sisi hatuathiriki na matendo yake.
Daktari aweza kuwa mlevi, achana naye na ulevi wake, lakini tunataka kuangalia ni daktari kweli. Makanika na ulevi, lakini ukimpelekea gari yaitengeza sawa sawa. Fundi umeme, wiring humwangalii ana matendo gani, uangalia wakati ukimpa nyumba anakusetia sasa, sio kila nyumba kila siku shoti. Hivyo hivyo fundi yoyote, lakini muhubiri wewe unaoeleza sio unaoyafanya, hutoathiri. Na ndio Mwenyezi Mungu akamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na msimamo kabla hajawa mtumi. Sio manake watu hawakumpata kumtia ila kusema lakini huyu zamani. Utakuta mtu aje akwambia yule Sheikh Izudin niulizani mimi nimekulia naye. Sasa wewe ulikuwa unataka ukulia na mimi, kwani mimi nimezaliwa ndani ya Alkaba? Ule ni ujana. Ule ni ujana. Lakini sasa wewe niangalie sasa. Hapa ndo waweza kuhukumu. Lakini mtu kwambia hata angalia Firauni alisemaje? Alam nurabbika fina walida, alimwambia Nabii Allah Musa, wewe si tumekulea sisi. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ukafanya hili na hili, ulikuwa hujali, ukifanyia utakialo, ingawa alikuwa nkumtia ila tu. Lakini Nabii Allah Musa akamwambia ndiyo nilifanya, lakini nilikuwa bado sijapewa utume. Jawabu fupi, je, sasa nafanya yale unielezeao sasa nimo? Ule alikuwa hatoki maskani. Sasa muangalie sasa. Ule alikuwa sijui akifanya hivi, muangalie sasa. Sasa ikiwa wewe ni kiongozi unaoigwa katika dini, kusuru. Kwa nini? Kwa sababu utawafanya watu wawe na shaka wakitaka kusuru. Mbona shekhe wetu akusuru? Mbona mwalimu wetu akusuru? Mbona kiongozi wetu akusuru? Sasa kusuru ili uwaoneshe watu kwamba jamanini yatakiwa kukusuru. Ama masala ya sokwa haya yasema mume pia kiongozi ni mume, wewe ndio mume katika ile, yani mume baba, wewe ndiye baba katika ile safara, wewe ndio mume katika ule msafara. Kusuru ile na mwenzako aojue kwamba yafaa kukusuru. Sasa twaingia kuzielezea hizi sharuti za kukusuru. Si kila mtu tu atakusuru. Waweza kuwa wewe uko safari, imefika kile kilomita zitakanazo, safari yako ni ya halali, una malengo maalumu, una malengo ya kukusudiwa, lakini lazima zikamilike hizi sharuti. Sharti zenyewe kwanza, antakuna as-salatu rubai, antakuna as-salatu al-maktuba rubaiya au antakuna salatu rubaiyatan min al-maktubat. Kwanza lazima ni swala ya faradhi, huwezi kukusuru swala ya sunna. Pili, iwe swala yenyewe ni ya raka nne, huwezi kukusuru ya raka tatu wala ya raka mbili. Shati ile swala iwe ya raka nne, nayo ni ya dhuhuri na alasiri na swala gani? Ishai. Pili, qasdu mawdhi'un muayyanin walau biljiha, safari yako ujue wenda wapi, sio wenda wa anendao tu sijui, tajua mbele kwa mbele. La yaksuru alhaimu, hasafiri ambaye alhaimu ni ule hajui endao wapi, walau jihata muayyana, si lazima specific uwe mimi nendao coast, wenda wapi, lakini tunajua wenda wapi coast. Mimi wenda wapi? Mimi ndao Nyanza. Wajua wenda Nyanza. Nyanza wapi? Muhimu wenda Nyanza. Mimi nenda North Eastern wapi? Garissa, Mandera. Mimi nenda North Eastern. Lakini wewe wenda mimi nendao tu, sijui nendao wapi. Mmeamua kujisafiria tu, hufai kukusuru. Lazima ujue wendapo, wendao wapi, wala ujihatan, maana jiha hata ni sehemu maalumu. Mimi ndao Tanzania, twajua ndao Tanzania. Si lazima ujue Tanzania wapi. Umesikia Yusuf? Lakini mtashika mimi bwana najisafiria tu. Wenda wapi sijui. Tajua mbele kwa mbele. Kwa hiyo maadamu utajua mbele kwa mbele, hufai kukusuru mpaka wakati umejua sasa mimi naenda wapi. Pale unapojua hapo ndio safari yako yaanza. An yakuna safaruhu mubahan, iwe ile safari unaosafiri yaruhusiwa kisharia. Na sharia tukizungumza ni sharia ya Mungu, sio sharia ya nchi. Iwe ni sharia, mathalan watakwenda Tanzania huna pasipoti, kidini yafaa haifai? Ya akhi, nyinyi Wewe hata kwenda Tanzania, udu hata kwenda Tanzania, huna pasipoti, kidini yafaa haifai? Yafaa. Lakini kikanuni haifai mpaka uwe na pasipoti. Usiseme maadamu mimi sina pasipoti naenda Tanzania. Shauri yako, ukipita panya road wewe na askari mkipambana utajipanga, lakini kidini yafaa. Muhimu makusudiwa an yakuna safaruhu mubahan, iwe ile safari yake kisharia ya Kiislamu yaruhusiwa, isiwe ni safari ya maasia, isiwe ile safari ya maasia. Na safari za maasia ziko aina tatu. Wenye kusafiri kwa ajili ya maasia wako aina tatu. Wenye kusafiri kwa maasia watafautiana aina tatu. Hawa watu aina tatu wote safari zao ni maasia. Kwanza wenyewe watafautiana, pili hukumu zao zatafautiana hawa watu watatu. Kwa hiyo mwanzo safari iwe ni ya halali. Tukisema ni halali, maana sharia imeiruhusu. Ama usiulize, je, ikiwa safari ni ya hija? Safari ya hija haikuruhusiwa, imelazimishwa. Kuna safari imelazimishwa, kuna na safari imeruhusiwa. Nilieleza lini ilikuwa juzi Jumamosi. Kusafiri kunawezekana ikawa ni lazima, kusafiri inawezekana ikawa ni sunna, kusafiri inawezekana ni halali, si lazima wala si sunna wala si haramu, ni halali. Kusafiri yawezekana kuwa ni mubaha, kama anayesafiri kwenda kuuza sanda kazi yake kusafiri akauze sanda, si uzuri, kwa sababu muuza sanda hawezi kutamani watu wasife. Aweza muuza sanda, muuza majeneza, huyu hamu yake ni watu wafanye nini? Na kila kukiwa na kifo ndo biashara ndo huwa ina demand kwake. Sasa hii safari hii biashara hii hatusemi ni haramu, lakini mtu kusafiri kazi yake tu usafiri, hodi taka sanda, hodi kwanza mtu aje kwako, waacha kuja kukuuzia sanda. Mtu tu aje kutoka safari, amekwenda umra, akirudi, haya Yusuf, zawadi hizi nini? Sanda ya Maka. Nilikwambia mimi nataka sanda. Leo hela utamwona huyo mtu namna gani? Yaani ametoka Maka hakuna hakuna alokipata ila kulete wewe, na ilikuwa umwambie asante, shukrani, jazakallah, kweli kuna siku nitahitajia. Kwa hiyo wenye kusafiri kwa ajili ya maasi ni aina ngapi? Tatu. Usichelewe, inshallah kesho nikuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la.